Aha, e bwana, klabu ya Simba kupitia kwa CEO wao Barbara Gonzalez leo imetangaza kuomba ulinzi kwa serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini wakiwa wanaelekea Afrika Kusini katika mchezo wa marudiano wa robo ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Maamuzi hayo yamekuja ikiwa ni siku mbili zimepita kutoka kocha msaidizi wa Orlando Pirates Mandla Ncikazi kuituhumu Simba Sports Club kwa mambo kadhaa ikiwemo mapokezi mabovu, kukosa ukarimu na madai ya VAR kuto kufanya kazi wakati wa mchezo huo wa Simba na Orlando Pirates fanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Sasa taarifa kutoka katika uongozi wa Simba Sports Club kupitia CEO wao unasema juu umeandikwa taarifa kwa umma na unaeleza hivi: klabu ya soka ya Simba imesikitishwa na tuhuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandla Ncikazi alizozitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo Orlando ilipoteza kwa bao 1-0. Simba imechukizwa na maneno kashfa yaliyotolewa na kocha Ncikazi ambayo yanatanabaisha ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiuishi kwa kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa Tanzania. Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari dogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizoandalia. Vile vile tuliwashauri kukaa hoteli ya karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji ambapo ni mbali na uwanja, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezi kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na hayo, maofisa wa uwanja wa Benjamin Mkapa waliwaruhusu kufanya mazoezi licha ya kuwa muda wa kikanuni kwa timu kufanya mazoezi ulimalizika. Ajabu ni kwamba kocha Ncikazi hayaoni yote haya na kuamua kuipaka matope klabu yetu ambayo tunajivunia ukarimu na uungwana kwa wageni wetu wote. Katika kile kinachoonekana kuwa Orlando walidhamiria kufanya vurugu Tanzania siku ya mchezo, yani Aprili 17, waligoma kutumia mlango rasmi wa kuingilia vyumba vya kubadilishia nguo na badala yake wakatumia mlango wa kuingilia chumba cha mikutano ya waandishi wa habari, ambapo kiuhalisia hii si tabia ya timu kubwa. Kwa kadhia hizo, Orlando wanapaswa kujilaumu wenyewe kwa matendo yao. Na akaelezea tena, kihistoria Afrika Kusini na Tanzania tuna uhusiano mzuri tangu enzi za ubaguzi wa rangi nchini kwao, ambapo Tanzania tulikuwa sehemu ya kuwasaidia wapigania uhuru wa nchi hiyo kupambana na udhalimu waliokuwa wanafanyiwa watu wa Afrika Kusini. Lakini kashfa za kocha Ncikazi zinaonyesha wazi kuwa hajui lolote kuhusu uhusiano chanya uliopo baina ya pande hizi mbili. Maneno ya kocha Ncikazi ni hatari kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Afrika kwa sababu ameshindwa kuheshimu wapinzani wala hafuati misingi halisi ya mpira wa miguu. Katika mabano akasema fair play. Simba kwa uzoefu wetu tunaamini kocha anaweza kujitetea kufuatia matokeo mabaya aliyopata ili kutafuta huruma ya mashabiki, lakini kocha Ncikazi amevuka mipaka na amedhamiria kuchafua taswira nzuri ya Simba na Tanzania kwa kutoa tuhuma za uongo. Kufuatia kashfa hizo zilizotolewa na kocha Ncikazi, klabu ya Simba itawasilisha malalamiko rasmi kwenda kwa shirikisho la soka barani Afrika, katika mabano akasema CAF, na kupitia balozi za nchi zote mbili kuelezea yale yote yaliyoelezwa na kocha huyo. Katika nyakati hizi ambazo tunajiandaa na mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Aprili 24 mwaka huu, tunaiomba serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini kutupatia ulinzi tukiwa safarini na tukiwa Afrika ya Kusini. Vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja vilivyotolewa na kocha Ncikazi havipaswi kupuuzwa, na ndiyo maana tunalazimika kuomba ulinzi katika kipindi chote tutakachokuwa nchini Afrika Kusini. Mpira ni mchezo wa kuheshimiana na Simba haitovumilia kuvunjiwa heshima, na kila mmoja anapaswa kuwa makini na maneno yake ili kuepusha madhara kwa jamii yetu, na tunaamini hii inaweza kuwa somo kwetu sote ili tusivuke mipaka ya kiungwana. Imeandikwa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe ya 19 Aprili 2022. Kwa hiyo uongozi wa Simba umetoa taarifa kama hii hapo kujibu tuhuma ambazo wanashutumiwa na kocha huyo wa Orlando Pirates. Na ukiangalia katika ufafanuzi kuhusiana na matumizi ya VAR, kama kocha huyo analalamika, unaweza kupitia andiko la Ali Kamwe. Huyu ni mdau wa masuala ya michezo, yeye amekwenda kuchambua na ameelezea ufafanuzi wake kwa namna gani tunapaswa kuitumia VAR. Unajua VAR ni ngeni kwa hapa nchini Tanzania, kwa hiyo unaweza kuta hatuelewi inatumika kwa namna gani, tumekuwa wageni wageni. Andiko la Ali Kamwe linasema ufafanuzi kuhusu kutumia VAR. Akasema hakuna sheria inayomlazimisha mwamuzi kwenda kuthibitisha kila tukio kwenye ile skrini ndogo ya uwanjani. Katika mabano akasema on field review. Ni wakati gani anatakiwa kwenda? Ni kama akauliza swali, ila ni pointi ambayo anataka kuielezea sasa, ni wakati gani anatakiwa kwenda kuiangalia ile VAR. Akasema ni pale waamuzi wa VAR wanapokuwa na maoni tofauti na yeye kuhusiana na tukio lililotokea. Kwa mfano hili tukio la penalty ya mchezo wa Simba vs Orlando, VAR alitakiwa kumuuliza refa kwa nini umetoa penalty. Refa atamweleza sababu. Kama majibu yake na yao kwenye chumba cha VAR yako sawa, atajibiwa ni sawa, unaweza kuendelea na mchezo. Lakini kama majibu ni tofauti, basi mwamuzi wa VAR atamshauri mwamuzi wa mchezo kwenye skrini kufanya review ya tukio la kujiridhisha. Refa akifika kwenye skrini ana wajibu wa kuomba angles tofauti tofauti za tukio, lakini endapo mwamuzi wa kati akatazama na akaendelea na msimamo wake, uamuzi wake unabaki kuwa wa mwisho. NB, hivyo kama kweli kocha wa Orlando alijiridhisha kuwa VAR ilikuwa haifanyi kazi, ana hoja ya msingi. Matumizi ya VAR yako kwenye kanuni za mashindano na timu zote mbili hukubaliana kuhusiana na hilo kwenye kikao cha kabla ya mchezo. Lengo la FIFA kuitambulisha VAR ni kuboresha uchezeshaji wa michezo, hivyo inatakiwa iwepo na itumike kama kanuni zilivyoeleza. Lakini kama hoja yake ni kwa nini refa hakwenda kwenye skrini kutazama tukio, basi hapo hoja yake imekosa mashiko. Tukio linaweza kuamliwa kwa waamuzi kuwasiliana na kujiridhisha bila kwenda kwenye skrini. Hilo ndio andiko ambalo aliandika Ali Kamwe akifafanua kwa namna gani tunaweza kuitumia VAR. Kwa hiyo kama yule kocha yeye hoja yake ni kwa nini yule refa akwenda kuangalia, hoja yake inakuwa haina mashiko. Lakini kama amejiridhisha kwamba ile VAR ilikuwa haifanyi kazi pale uwanjani, basi inakuwa hoja yake inakuwa ina mashiko. Na kwa maelezo hiyo taarifa ambayo imetolewa na Simba Sports Club, ukiangalia anaposema masuala ya mapokezi, basi imeelezwa hapa kwamba waliwa mabasi mawili walikataa, waliandaliwa hoteli walikataa. Kwa hiyo ni kitu kama hiki hapo. Unaweza ukaniangushia comment yako katika sehemu ya comment section, lakini nikukumbushe kusubscribe kama ulikuwa na video hii na huja subscribe, basi unaweza kufanya hivyo sasa kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Maneno hayo yapo chini ya video hii ambayo unaitizama, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Mimi naitwa BVGZ, bye bye till next time.